Mtoto mwenye umri wa Miaka 6 aliyefahamika kwa jina la Grayson Kanyenye adaiwa kuuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani na watu wasiojulikana wakati mama yake alipokuwa ameenda matembezi usiku wa kuamkia jana Desemba 25, 2024. Kamanda wa Polisi Mkoa wa Dodoma George Kibatazi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo ambapo amesema mwili wa mtoto huyo ulikutwa ndani ya nyumba ukiwa umejeruhiwa shingoni. Kamanda Kibatazi amesema tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Desemba 25, 2024 majira ya saa 1 asubuhi katika mtaa wa Bwawani Ilazo Extension jijini Dodoma, nyumbani kwa ofisa uvuvi wa Mtera Hamisi Mohamed. Ameeleza kuwa Hamisi ametajwa kuwa mpenzi wa mama yake na Grayson na walitoka kwenda matembezi na kumwacha mtoto huyo chini ya usimamizi wa dereva bodaboda wa Ilazo Extension ambaye ni Kevin Gilbert. Bodaboda huyo aliyetajwa kuwa walimfahamu kupitia huduma ya usafirishaji walioitoa kwa familia hiyo aliachiwa mtoto ili amwangalie kipindi ambacho watakuwa kwenye matembezi wawili hao, Hamisi na mfanyabiashara huyo. Aidha, kamanda wa jeshi la polisi Katabiza amesema jeshi la polisi linamshikilia dereva wa bodaboda huyo anayefahamika kwa jina la Kevin Gilbert ambaye aliachiwa mtoto huyo kwa uchunguzi zaidi. Endelea kusikiliza Kisa Media kwa habari za nje na ndani ya Tanzania. Ulikuwa nami Amos Makali. Kisa Media, kwa pamoja tunaangaza.